Ni mziki.
Kwa ofisi.
Mziki unanipa hela. Umeona?
Ni shows unapiga.
Mziki umeniweka pale ofisini. Umeona? Kwa sababu unajua wanasiasa wanataka numbers. Sawa? Wanasiasa wanataka numbers. Alafu ukiangalia kiongozi hawezi chukua bongo lala bro akakuweka ofisini. Lazima pia uwe mjanja. Hii ni street, lazima uwe sharp kwa street, uwe mjanja. Umeelewa? Na bro, si kwamba najibraga ama nini.
Ah, ujibrag of course unajua kujikubali.
Lakini lazima uwe msharp.
Inaanza na sisi mpaka ujikubali mwenyewe
Lazima ujikubali ile situation yenye uko.
kabla watu wakukubali.
Alafu ndo watu wakukubali. Lakini sasa wewe unataka kujionyesha, mimi bana, mimi ndo yule msee, mimi ndo nani. Hakuna event inaweza fanyika mpaka nani awepo, kumbavu.
Wewe.
Hawa wasanii wanateseka bro. Ai.
Unadhani wafanywe nini wasanii waache kuteseka?
Wasanii wajikubali.
Wajikubali.
The moment wamejikubali, alafu kuwekwa si shida mzee. Unaweza wekwa na ukatengeza do bado. Wewe mshangaza shakuweka?
Ah.
Kwa sababu kulikuwa na tetesi wawekwa bro.
Ah. Ah, siwezi kuwa na mshangazi bana.
Kwa manager wako anawekwa?
Tetesi.
Mimi napiga mabiashara zangu bana.
Hiyo nilisema nitamuuliza mimi. Na nimepata opportunity ya kumuuliza tetesi.
Muulize hapa. Muulize. Hapa unaruhusiwa hapa. Tetesi unaruhusiwa.
Lakini amesema haekwi.
Au hauweki?
Umeona? Mimi kumuuliza hivi nilikuwa nataka kuambia bro, sisi ni watu tunajituma.
Eh bro, mimi siweki bana.
Ile ushaipata nafasi hiyo labda ukapata labda mtu anataka kukuweka akakwambia
Kuwekwa. Bro, mimi nikipata shangazi mbona fresh? Siwezi kataa.
utawekwa.
Na naweza bro, naweza tengeza do vibaya sana.
Utakubali kuwekwa?
Mi tena vizuri. Shangazi. Mimi shangazi ananiweka bro.
Eh.
Kwa sasa hii mapenzi ni bro, acha mapenzi ni scam.
Ukipata mama ni hivyo.
Tena vizuri.
Unaishi poa.
Lakini kwa nini niwekwe? Lakini sasa unajua wale wanawekwa, unajua wale wa kuwekwa, wale wanaweka first priority kuwekwa kwa sababu hawajielewi. Hawana connection. Na wanapata connection haziwapi hela, ndio shida. Umeelewa? Lakini mtu akipata connection na hela, una pesa yako, unawekwa na mshangazi kufanya nini? Huwezi wekwa.
By the way, Susumila alikuwa anafanya mahojiano fulani akawa anasema wasanii kama uko kwenye hizi mambo na usiasa, usanii, watoto wa kike wanakusumbua sana.
Wewe unasumbuliwa ukiwa unajielewa bro.
Hata kama wewe unafanya biashara unasumbua.
Ukiwa unaelewa alafu na hela. Mwanamke anapenda hela.
Wewe ikoje wewe? Kwenu ikoje?
Mwanamke ndio nakwambia mwanamke anapenda hela. Wewe utachukuaje wewe mwenyewe wateseka, mzika ukulipi, wala kuchukua msichana wa watu, wewe mtesa bure. Kama huwezi kujitafutia, wacha tafuta mwanzo, jielewe mwanzo unataka nini. Unaweza kuwa unapata shilingi 50, but ile shilingi 50 ukaimanage vizuri bro na yule mtu wako. Sasa hakuna understanding girlfriend, wameisha.
Wali beli hiyo iliisha juzi.
Ai, hiyo beli iliisha
Ah, waliisha kitambo sana.
Iliisha 2010 ama 2020.
kitambo mzee. Hakuna understanding girlfriend, ni utafute hela mzee.
Ni utafute hela ndio
Demu akikuona uko na potential ya kutafuta, hata kama utengezi hela mzuri, lakini unajituma. Mtaishi. Lakini ati mimi understanding girlfriend, wewe ndo unamwomba demu hata kutumia pesa credit. Ai bro, peleka huko ujinga bana.
Kwa hivyo inafanyika sana huku pia.
Wapo. Siwezi wataja. Mimi wale
Wataje?
wacha tu watu wasamehe.
Unaruhusu.
Wacha leo tuwape etwaje? Hadhara ama nini ile.
Hiyo
Tuwa nini kidogo.
hizo
Watabadilika. Jana unajua ni muda wao wa kuwekwa.
Uko na shows, uko na maneno, uko na show hii ya jezi na gani nyingine ambazo zinakuja huu mwaka?
Mimi niko na show mingi this year. Niko na show mingi, maana nimesema nimenyamaza. Na mimi nafanya hizi show kwa sababu nataka industry ya Malindi iamke. Industry ya Malindi iamke. Mtu alikuwa na ndio industry ya Malindi ni mmoja tu. Wewe mwenyewe wamjua. Mmoja tu.
Nani huyo?
Ogutu Watata.
Ah, Ogutu.
Ogutu ndiye alikuwa anafanya industry ya Malindi iko fresh. Na yule jamaa bana, usimuone hivi, mimi watu nitanga Ogutu Junior kwa sababu ile akili yake nimeijia yote. Mimi niko vizuri mzee. Ogutu anaweza, yani Kenya Ogutu anafikiria, mimi nakiona. Umeelewa? So nataka ile industry ya Malindi ile tuinue vizuri. That's why tuna potential people. Kuna kama kijana, ni kijana mdogo lakini anajaribu kusupport hii wa vijana wetu hawa ili kidogo wa vijana wetu nao. Sasa bro, kama kuna watu wana opportunity Malindi ni sisi saizi. Kama kuna watu ambao wana opportunity ni sisi. Kwa sababu viongozi wote ni vijana. Tuanze hata kwa mbunge. Amina Laura Mnyazi kijana. Sawa? Ukija MCA wa Shela Ward, Mheshimiwa Twera Abdul Karim, Deputy Majority Whip ni kijana. Ukija Ganda, Oscar Wanje anampiga mwingi chuma cha maendeleo kijana. Wapi tena?
Malindi Town.
Wewe wacha.
Dama.
Wewe wacha, wewe angalia MCA bwana.
Waziri. Waziri.
Ukija Waziri Dama, Ruth Dama kijana. Chief Agneta kijana.
Jana. Naftali bado ni kijana.
Bro, Naftal kijana. So tuko na potential.
Chairman wetu anatoka hapa Malindi, chairman wa Kilifi Board, Samtana, bado yuko pale pale. Mimi pia niko kwa bodi ya wasanii.
Kijana.
Siwezi kosa maana yake najielewa.
By the way, hiyo bodi iko vipi? Bado umenifurahisha, nilikuwa nikielekea huko lakini nimekuwa nikiona mnakutana sana kule na gavana nini na nini.
Bodi ile bodi bro. Lakini bwana unajua wasanii bwana, wasanii wanateseka. Na kuteseka inakuja vipi? Mimi nitaishi na wasanii wanateseka. Kuteseka inakuja vipi? Msanii ukiitwa na kiongozi ni muonyeshe kwamba unataka kujijenga.
Yeah.
But msanii ukiitwa na kiongozi yoyote akikuita, wewe unafikiria yule kiongozi utamtoaje mapeni? Umeelewa? Sasa wewe utapewa shilingi 2000 leo, kesho 3000, alafu bado hakuna kitu yote umegain. Wasanii wanafaa kuja na kitu inaweza wa sustain, yani watengeze kitu inaweza wapea do. Umeelewa? Basi sasa wewe msanii unaenda kwa kiongozi unaambia bana mimi nataka unisaidie na 2000.
2000.
Atakupa 2000 leo, kesho atakupa 2000, kesho atakwambia wewe si ujitume hata wewe. Ndio hapo sasa unaona da bodi iko, hakuna kitu cha maana tunafanya. Waziri anajituma sana kutusaidia. Waziri wanajituma, lakini wasanii ni wajinga kabisa. Pole kwa kusema hivi. Baadhi yao, lakini wasanii wengine ni wajinga kabisa. Hey, very very stupid.
Wasanii baadhi.
Kwa sababu wako na ile iga ya kujibenefit wao. Hawafikirii. Mimi bro niko kwa ofisi ya Mheshimiwa Twahir. Umeelewa? Tangu niingie pale kwa ofisi nimefanya show ngapi? Hakuna hata show moja nimefanya. Hakuna. Na mheshimiwa ananiambia bana YT tunataka tuende event, tuangalie wasanii wetu. Mimi najua kuna mwanangu Osiro pale, kuna mwanangu nani, hata wasanii wengine hata nimewasahau. Wasanii bwana. Kuna mwanangu Sadi Seth pale.
Yupo.
Umeelewa? Nitawaita jamani, njooni mpige show mpete chenu chenu. Sina gundu nao, wakipata riski si pia mimi ni wameona tulikuwa katika ile ofisi tukasaidia. Lakini sasa wewe, mimi ningekuwa napiga mwingi, ningekuwa show zote nazipiga peke yangu mzee. Nikienda pale ni mapepo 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 ama kitaa. Na mnaambi kitu.
Kitaa kinasemaje?
Nitasema, nitaimba, nitapata mapeni yangu.
Haina show.
Lakini why should we do that? Sasa wasanii wanabaniana. Mimi naweza kuwa nimepata opportunity ya kusaidia kumsaidia nani Osiro aesonge. Lakini nitamnyima ile opportunity kwa sababu sitaki aende. Wasanii wanagundu, wana uchawi wa moyo.
Kwa hivyo wasanii wa yani hivyo mmekuwa mkienda kule hakuna mwangaza ambao umetoka wote.
Mimi bro sitaki kuongea vibaya, lakini wasanii siku watakuja wajielewe, wasanii watatengeza pesa. Siku watakuja wajielewe wanataka nini katika usanii wao, katika art yao, watatengeza do.
Okay, lakini tumekuwa tukiona kwa mwaka unaweza enda mwaka mzima hakuja kuwa kuna shows zinafanyika zozote, lakini ikifika labda wakati wa holiday December sasa ndio kuna events kibao sana ambazo zinafanyika, pia zikitoka pia upande wa wanasiasa wakizileta kama of course kama zile event kubwa kubwa. Lakini huu mwaka sometimes kuna event kubwa hatujakuwa tukiziona. Unadhani shida inatokea wapi?
Suppose nataka kuuliza kitu. Wewe ulikuja na idea ya kufungua podcast, ndio? Idea ulitafuta wewe mwenyewe. Umeelewa? Kwa sababu unataka kujiendeleza.
Yep.
Sasa wasanii wangekuwa na ile mentality ya kwamba kila mwezi ama kila after miezi mingapi tunaweza kutana tukatengeza kitu chetu. Bro, waheshimiwa wange chip in.
Yeah,
Huwezi expect mheshimiwa apinge kitu alafu aite wasanii wote, haiwezekani.
so watu wanasema sijui tunaomba tutengeneze studio sisi wote.
Ukitengeneza studio, kwani hatuna studio sasa hapa?
Zipo.
Tuko na Pillarworks, tuko na Solid, tuko na Malindi Records. Hiyo studio zipo. Si zinawasaidia?
Yeah, zipo.
Sasa mbona wasongi? Wakitengezewa ile ndio itawasaidia nini sasa? Itawasaidia vipi? Unajua tuongee tu fact.
Yeah.
Umetengezewa studio alafu what next? Utarekodi ngoma zako unapeleka wapi? Hauna pesa ya marketing, hauna pesa, yani umebaki tu pale pale. Yani hiyo kwanza ndo jinga ya mwisho utakuwa umefanya. Mheshimiwa kitutengeza studio hiyo ni one step. Ni wasanii wa tumetengezewa studio jamaa. Tunatoa hizi ngoma, hizi ngoma zetu tunazipeleka wapi?
Yeah.
Tuandika event ketu. Wasanii hata wanashindwa kuchanga bro. Mimi nitazidi kumsifu Osiro kwa sababu Osiro alitufuata akatuambia bana tutaenda na 500 500 tutengeze na show. Waulize watu wangapi walitoa. Wasanii hawana hela.
Hakuna kitu alitoa.
Hawana hela. Maana ile pesa wanaopata wanaona da mimi nitoe 500 itarudi kweli? Bro, mimi kama kuna msanii sijui wengine, lakini bro mimi nimetumia pesa kusukuma mziki wangu. Ile pesa nimetumia sasa ningekuwa hata na TX. Bro nimetumia do zangu, Ogutu alizoniwekea mabeste zangu.
Wazi.
Bro ile pesa ingekuwa imewekwa kwa pamoja, sasa ningekuwa niko mbali bana.
Hata mimi nimewekeza kwa muziki wako pia.
Umeona?
Sio umewekeza.
Ile pesa ingekuwa iko mbali bro. Imenifanya kitu cha maana sana.
Wasanii wanaogopa kuwekeza katika mziki wao. Umerekodi ngoma alafu unataka unaniambia eti nishare ngoma yangu. Mimi mwenyewe msanii nakushareaje ngoma yako wewe? Nisipokushare unaniita nina gundu. Mimi nauza tomato alafu unataka nikuuzie tomato zako vipi? Mimi nikijisikia ngoma kali nimevibe nayo mimi nitashare.
Ndio utashare.
Umeelewa? Tumefanya kazi sote, mimi nitashare. Umenilipa, nitashare. Hujanilipa ndugu yangu mimi. Njita nakwambia sijui link nimekutumia hujashare. Na share vipi?
Hawezi share.
Bro, ukiweka mentality itakusaidia. Kwa sababu mimi msanii.
Ah. Ah.
Mimi msanii, wewe ni msanii. Umeelewa? Tumefanya ngoma. Yangu nataka kupush, wewe yako unataka kupush. Bro, nataka concentration wapi?
Lakini naweza push yako na wewe push yangu, angalau mashabiki wangu wakajua wako na wako wakajua wako.
Sasa kama wataka mashabiki wangu wajue wako, nitafute tufanye kazi pamoja, tushare kwa pamoja.
Eh. Collabo.
That is it. Ndio maana kuna kitu kikaeko collab.
Okay.
Umeelewa? Lakini sasa ukiniambia nitumie yako, mimi mwenyewe nina muziki yangu. I need to share. Nimewekeza time yangu. Lakini acha hii project yangu, ni kama unaniambia najenga nyumba lakini niseme hii mawe yangu hii, acha nimpe Shampuzi ajenge zake.
Eh.
Inakukalia? Mimi nataka uongozi afu nikwambie da, kweli huyu ni mwanangu lakini acha hizi kura hizi nimpe, nimsupport. Ujinga wa mwisho.
Au sio?
Ni ujinga wa mwisho. Wasanii watafute pesa, wajiwekeze, watengeze idea gani watapata pesa. Pesa iko Malindi.
Pesa nyingi.
Pesa iko Malindi. Umeelewa? Kuna muda mwingine tunafanya event zinaenda hasara sisi.
Yeah.
Lakini kwa sababu tuna kitu tunataka, tutazidi kuifanya.
By the way, hakuna kufa roho.
Tunazidi kufanya.
Kama tunapambana itajipa tu. Wewe una cheo gani hapo kwa hiyo kundi la nini? Hiyo vyama vya wasanii.
Mimi pale sometimes ndio kiongozi wetu.
Sema Santana, Santana ndio kiongozi, wewe una cheo gani?
Mimi kwa sababu najielewa, wakaniweka kwa hela pale. Waliniweka kwa secretary pale. Hata unaona kama mambo mengi.
Secretary.
Lakini bado nikapewa kwa pale kwa hela pale na pangalia angalia sana pale.
Ah.
Waliniweka kama ka secretary wao pale. Maana wanajua huyu kijana anajielewa. Unaelewa? Tukacha wapi?
Tuna shilingi ngapi sasa kule kwa tuna hela ngapi zimeingia?
Kwa account.
Eh.
Brother, ningekwambia itakuwa ni aibu. Walai ni aibu.
Tuambie tu.
Itakuwa ni aibu sana.
Laki kama 8 ama laki kama ngapi?
Wafe, laki nane ingekuwa sasa umeuana kitambo sana. Laki nane Malindi. Wasanii wa Malindi. Haya, ongetafuta treasurer mzee wamdunge mkono. Alafu sasa ma signatory ni huwa ni chairman, secretary na treasurer. Mimi ingekuwa sasa ile pesa hii ingekuwa hata mshanichangia bro.
Inasemekana wasanii kama wasanii wangekuwa wamewekewa kwa akaunti hela sasa hivi ingekuwa
Watauana.
Bro, wasanii yani unajua lisi wasanii watakuja wapendane.
washamalizana laki 2 tu.
Waache chuki za kijinga.
Eh.
Ai bro, mziki wa Malindi ndani. Angalia hata Tanzania venye wasanii wanafanya mziki. Msanii anachipuka from nowhere. From mimi kama unaona mtu kama Obi Alpha. Mimi alinilipa. Unaona ile challenge nilifanya?
Mhm.
Ile alinilipa.
Alikupa hela?
Tena mzuri.
Oh, nice.
Nikafanya challenge mimi. Nilijiweka bro, mimi sasa mimi chochote kitanipa pesa.
Shilingi ngapi hivi labda Obi Alpha alikulipa?
Hela nzuri, hela nzuri, nashukuru Mungu.
20,000, 30, 40, 20.
Hela nzuri ndugu yangu.
40 huko la.
Hela nzuri, yani hela mwenye nasema ni hela nzuri.
20,000.
Hela unaweza sema mimi bwana pia nimeshika ka pesa.
Laki hivi na.
Yaani nashukuru Mungu.
Ah, nice.
Nashukuru Mungu.
Nakubali.
Sasa imagine yule jamaa from Tanzania. Mtu ya kupigia mwana, oh mwanangu, fanyia challenge hiyo. Tumia pesa, lipa Shampuzi, Shampuzi bwana, nataka uniboostie hii. Wewe uko hapa bro unatumia bundle yako nini? Msanii hata 50 hawezi kutumia bundle. Yuko kwambia bana bro, support. Support ipo. Lakini pia toa mahela kidogo. Njoo event yangu support, lakini nda chukua weka bundles.
Ah, kweli.
Bro, siposti kama akuwekei bundles, wewe pia wachana nao. Kama wasemaje kijana wangu? Usiposti kama ati wakuweke. Kama nani anakuambia kutengeneza 100,000, alafu akwambia bro hii poster bwana, hebu nishare hii poster.
Eh. Na ilipie.
Lipa. Hiyo 100,000 umelipisha nini?
Eh.
Kama msanii umeitishwa show, eta marketing pale.
Kweli, kweli.
Mi bro nikienda event, mi hata bodyguard na kwanga naye kwa sababu ni kitu kama ni deal ni deal.
Ndio.
Yaani najua huyu jamaa anajielewa.
Umelipa 20,000 unampatia bodyguard 5,000, dereva wako 5,000.
Bro hata niko radhi nikose mimi, lakini bro nikitoka hapo unaniheshimu. Uliona ile event iliyofanyika last time?
Ya, niliona.
Ile ya nini? Tuliingia pale na TX mzee.
Niliona. Nakubali.
Na mimi ndo msanii niliye perform, mheshimiwa akapanda juu ya jukwaa. Kuna mwingine aliperform, mheshimiwa akapanda. Mpaka mwingine asikia bana mheshimiwa sio support hata mimi upande. Hawana connection.
Eh. Ah, so pia wewe kwa connection uko vizuri.
Mimi najielewa. Mimi nitaishinda nasema najielewa. Na connection mimi niko poa. Kwa sababu bro, unajua
Ila Njita anajiita Mr. Connection, nadhani yeye ndio ana connection zote. Wewe ndio una connection yote.
sawa kwa upande wake, unajua kila mtu na connection zake.
Eh.
Yeye ajua, yaweza kuwa yajua, pengine mwingine anajua mashangazi.
Pengine mwenyewe unajua mimi pengine naweza jua itwaje wale.
Mm.
Naweza jua wanabiashara, huyu anaweza jua wanasiasa.
So sasa hapa nani anajua biashara, nani anajua wanashangazi? Wewe kati yako na Njita, nani anajua biashara mwingine washangazi?
Njita bro, mimi sitaki kuongea vibaya kuhusu Njita. Njita mwanangu.
Yeah.
Umeelewa? Mimi watu wanampondo yule kijana, lakini yule kijana anajituma. Ile cha ukweli.
Yeah.
Umeelewa? Kijana anajituma. Kuna watu ambao ukiambiwa wafanye venye Njita wanafanya, wanashindwa. Umeona? Mimi jamaa nimekaa na ile pressure nakula, yule kijana anajituma. Umeelewa? Sema kuna mahali ana fail kidogo na ni kurekebishana, ndio part of learning.
Tena msaidie.
But yule kijana anajituma.
Msaidie basi, anafeli wapi mrekebishe, tusaidie kijana.
Kijana wangu anajituma, wewe tuachie hapo.
Kwa kurekebisha ni baadaye.
Kwa kurekebisha, unajua unaweza rekebisha ikawa vile.
One on one.
Wana na.
Ah.
Unaweza mrekebisha akaona da nimemkwaza ama nini, lakini nitamtafuta kijana wangu yule.
Eh? Au sio? Napenda hiyo. Umeniambia kuna event ya jezi na event gani nyingine?
Tuko na event ya jezi itakuwa ni tarehe
Itakuwa ni tarehe 4.
Yeah, mabeshe.
4.
Mabeshte.
Mabeshi inaitwa Malindi Jezi Party.
Malindi Jezi Party next.
Tarehe 7 tutakuwa na Dream of All.
Dream for tarehe 7 December.
Ni Dream for All, si ndio?
Yeah, for all.
Dream for All.
December bado.
Ambaye tutakuwa tunasherehekea pale Lea Mwana. Tarehe 14 tutakuwa na event nyingine Heart Children pale, bado ni hiyo Dream for All edition 2. Tutakuwa pale Heart Children.
Okay.
Tarehe 21 tutakuwa na Color Splash. Unaelewa Alaskan pale.
Hapa Alaska namba.
Tarehe 25, hizo za 25 ni mapigo ya ni achana nayo hizo. Hizo nitakueleza baadaye. Hizo ni nyuma ya tent. Mtu anaweza ninyonga hapo.
Oh.
Maana yake hiyo ni hatari mzee. Kwanza tarehe 25 ni tunaenda mpaka tarehe 1 mzee. Mpaka back to school.
Oh, nice.
Malindi wamenyamaza na Malindi kuna pesa.
Okay.
Malindi kuna do.
Nice, napenda sana. So ni watu wajipange pia, watu wajipange kuhusiana na hiyo event.
Na watu wajitume.
Kuna hizo dates kadhaa ambazo zimesemekana.
Mm.
Na mko hivi hivi ama mko na timu nyingine ambayo inahusika labda kwenye hizo events, labda hizo shows?
Sisi tuko timu kubwa. Tuko na timu kubwa sana. Maana huwezi fanya kila kitu peke yako. Lakini kuna ile face tunaitoa, hii ndio face yetu. But behind mzee, timu kubwa sana.
Oh, so kuna wasee
Maana pale pale kwa tuna timu kubwa, kuna nimekwambia tuna magraphers, kuna nini. Yaani sisi ni kampuni.
Wow. Wow, napenda hiyo by the way.
Sisi ni kampuni.
Mmejipaki. So nimependa hiyo na sisi tutakuja kama tutakuwepo baadaye tutakuja tujienjoy, tujiachie. Ni December lazima tule hela. Lazima tukuje tukule hela vizuri.
Wewe njoo mzee.
Na nitakuwa na wadosi.
Njoo mpige hela. Uzuri sisi bwana, sisi si wale watu
Na Frank hapa hivi.
Mm.
ambao tunafanya event na mtu alafu hatukupi hela, yani tunakurusha. Unajua kuna tuache hiyo.
Tuache hiyo.
Tuache.
Hiyo yache hiyo.
Tuache.
Acha tuache hiyo. Bana, thanks for coming sana Mr. YTE. Lakini pia usituache pia na kiu ya muziki. Of course kuna mashabiki pia wanakuhitaji pia upande wa muziki.
Mimi bro kwa saizi mziki
Ama ushaingia siasa rasmi na ndo unaenda
mimi ngoja nikwambie. Unajua siasa watu wanaiona kwa wengine wanaiona negative thoughts. Wako na negative thoughts na siasa. But ukiingia siasa bro utasikia uzuri wake.
Ila siasa iko poa.
Uzuri wake ni vipi?
Wanasema siasa ni mchezo mchafu sana.
Mchezo mchafu kwa sababu unajua vijana wengi wanakataa kujihusisha na wao viongozi wetu. Umeelewa? Mimi leo hii ni unajua bro hakuna kitu kizuri kama unaweza kana kiongozi ukamwambia afanye kitu alafu akakifanya.
Okay.
Uta feel very proud.
Yeah, sure.
Umeelewa? Sasa watu wengi wanaogopa sana kujoin siasa kwa sababu ya ona mimi nikiingia siasa sijui mtu atanidunga mkono, sijui atani hizo hakuna hizo tena nazo. Tuangalie the positive side of siasa. Umeona? Kwa sababu sisi tunataka maendeleo katika nchi yetu, sisi kama wasanii tunataka maendeleo. Ingeni siasa pale, kesho tunataka kiongozi, mtu wetu kama mtu wetu mwanamuziki akiwa kiongozi pale, bro ataelewa zile shida zetu sisi.
Watu wawakilishe wasanii ya.
Ataelewa zile shida zetu za wasanii. Mimi bosi wangu ashaikuwa manager yule. Twairi Abdul Karim alikuwa manager wa Mr Blue.
Oh, nice. Nice.
Kwa hivyo anajua shida gani wasanii wanaopitia. Ndio pale ikiwa na event atapigania watu wake wawepo kwa sababu anataka vijana wake pia na wakuu.
Wakue pale, yeah, sure.
So siasa mimi nipo mzee. Siasa nipo. Tena niko vizuri yani.
Wow, nice.
Na mziki basi nikirudi mzee, sijui hata mwenye anajiita nani. Mimi nitarudi vizuri bro.
Mabanga, mabanga, bam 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 bam.
Hakuna mziki nishaitoa nishafail. Mimi nikitoa mziki nimejipanga, marketing, everything. Niko poa yani.
Tajia wasanii watano, watatu wa kiume ambao wanafanya vizuri na watatu wa kike ambao wanafanya vizuri hakuna.
Wanaofanya vizuri vipi? Kimziki? Mimi sioni saizi. Hakuna kwa saizi.
Wa Kiume hakuna.
Wewe niambie msanii yupi ameshatoa muziki recently?
Mimi nakuuliza wewe, hakuna wewe, mimi ndo nauliza swali wewe.
Mwenye anajituma mwa kike, wewe ngombe.